Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'a bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na furaha kubwa kuweza kuungana ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa na tumekusanyika pamoja kwa lengo la dini wala si dunia, na hii ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu, na tuomba Allah atudumishie khairi hii. Watukufu waumini, ni mara yangu ya kwanza kuja Faza na sikujua kwamba Faza na Rasini ni sehemu moja. Nikisikia Faza, nikisikia Rasini, lakini leo ndo nimepata kujua, kama vile nilivyojua leo Kizingitini ndo Roma. Tena wakaniambia usiseme Kizingitini, sema Kivingitini. Na hapa pia msema fadha, hamsemi fadha, Faza hiyo. Okay, alhamdulillah, hiyo sahali. Alhamdulillah, fadhila ya Mwenyezi Mungu nimeweza kuweza kuungana na nyinyi, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala daima na abada atukutanishe kwa khair, kwa mambo ambayo yanayomridhisha mpaka kufa kwetu. Maudhui niliyoandalia leo usiku huu katika msikiti wa Jamia, na pia siku moja ningependa au baada ya darsa anieleze mmoja wetu kwa nini aitwa Gen Z. Nasikia aitwa Jamia Gen Z. Kwa nini sasa?
Mabarobaro ndo walofungua msikiti.
Barobaro. Okay. Hamkushiriki katika maandamano. Okay. Tayeb. Sasa nishajua sababu. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awabariki hao vijana walioshiriki katika khairi hii na ajalie mema haya yapatikane katika mizani hasanati yao. Na daima na abada wenye kusimamisha dini ni vijana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoanza da'wa, waliosimama naye ni vijana, si watu wazima, ni vijana. Anaomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie khairi hii ipatikane katika umma wala isipotee. Maudhui niliyoangalia ni maudhui inayofungamana na mtu kufanya khairi na kukimbilia khairi na sisi kushindana katika khairi. Na nitampiga mfano namna mitume ya Mwenyezi Mungu walivyokuwa wakikimbilia khairi na masahaba ridwanullahi alaihim, na sisi pia tuweze kuwaiga na kuna yepi tuweze kuyafanya ili tushindane katika khairi. Mmoja wetu kufanya khairi ni jambo zuri, lakini ukimwona mtu yakimbilia khairi ni ishara ya imani. Na ukiona mtu kando na kukimbilia khairi yashindana katika khairi, basi hiyo ni alama ya imani. Na vipi utajua kwamba huyu mtu yashindana katika khairi? Pindi ukimwona yatenda khairi na akifanya hiyo khairi yoifanya kwa ukamilifu na yoifanya katika hali ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu. Na pindi ukimwona mtu yuko na sifa hii ya kukimbilia khairi na kushindana katika khairi na wenzake, ni alama ya kwamba huyu mtu himma yake iko juu sana, na ni ishara ya kwamba nafsi yake imejengeka kisawasawa, na ni alama ya kwamba huyu mtu yuwaiga watu wa khairi, yuwaiga watu wa khairi. Na mitume Mwenyezi Mungu walikuwa katika mstari wa mbele kukimbilia khairi, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Musa alayhi salam. Nabillahi Musa alayhi salam alibahatika, yeye alikuwa ni katika mitume wachache ambao aliyezungumza na Allah moja kwa moja, tofauti na mitume wengine, ima walikuwa wakipata wahi kupitia Jibril au walikuwa wakiota wakionyeshwa katika ndoto. Lakini kwa ushahidi wa Qur'ani tuna mitume watatu ambao waliozungumza na Allah moja kwa moja. Wa kwanza ni Nabillahi Adam alayhi salam. Na Nabillahi Adam aliumbwa na Mwenyezi Mungu, na baada ya kuumbwa alikirimiwa na akapewa daraja, na aliweza kuzungumza na Allah moja kwa moja. Wa pili ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usiku wa Isra wal Mi'raj aliweza kuzungumza na Allah moja kwa moja, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Na mtume wa tatu ambaye aliweza kuzungumza na Allah moja kwa moja ni Nabillahi Musa alayhi salam, wa kallama Allah Musa taklima. Na Nabillahi Musa alayhi salam Maadamu alipata fursa hii akapata utamu na kionjo ya kuzungumza na Allah moja kwa moja, siku akiagana na Mwenyezi Mungu, njoo wakati fulani, alikuwa akija kabla wakati, mbio alikuwa akija kabla wakati, akikimbia. Tukutane adhuhuri, labda atakuja wakati wa dhuha. Tukutane alasiri, atakuja wakati wa dhuhuri. Wama ajalaka an qaumika ya Musa, nini kilichokufanya uje upesi haraka kabla wakati? Akabainisha akasema, waajiltu ilaika rabbi litarda, nimekuja mapema Mola wangu ili nikuridhishe. Na Nabillahi Musa alayhi salam alikuwa katika mstari wa mbele katika kukimbilia khair. Na hii ndo hali ya mitume Mwenyezi Mungu, na hivi ndio ilivyokuwa hali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ushahidi wa hadith iliyopokewa katika Sahih al-Bukhari, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja aliswalisha swala ya faradhi, thumma qama musri'an wa takhatta riqaba an-nas ila ba'd hujari nisa'i. Baada ya kuswalisha na kumaliza kuswalisha, ilikuwa hali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukaa na kumaliza adhkar na kuwasikiza masahaba. Lakini siku hiyo hali ilikuwa ni tofauti. Alienuka na kupita katika safu na kupita katika shingo za watu moja kwa moja. Hali hii iliwashtua masahaba, fafazia an-nasu min sur'ati, masahaba ikawashtua namna Rasul alivyokuwa akikimbia, kwa sababu si kawaida yake, na si kawaida yake baada ya swala kuinuka moja kwa moja na kutoka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baadaye akawaeleza kilichomfanya akimbie baada ya swala. Qala sallallahu alayhi wasallam, dhakartu shay'an min tibrin indana, ay min dhahab as-sadaqa, fakarihtu an yahbisani faamartu biqasmatihi, rawahu al-Bukhari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya swala amekaa, baada ya kuvuta nyiradi akileta dhikri, hakukaa kusikiza mtu. Siku hiyo aliinuka na kutoka mbio kuelekea nyumba za wake zake. Alipofika kule akatoa sadaka ambayo ilikuwa ameletewa ya dhahabu, akainuka akagawanya, kisha Rasul akapata utulivu. Akajieleza kwa nini alitoka mbio, akasema kulikuwa na mali ya sadaka ya dhahabu iliyoko katika nyumba yangu niliyoletewa, ikawa nafsi yangu hainipi mimi kukaa na ili hali kuna mali ya umma niko nayo na kuna watu wana njaa, niwacheleweshe watu haki zao. Asema nafsi yangu haikunipa kukaa, ndio maana nilitoka mbio nikachukua hiyo mali sadaka ya dhahabu nikawapatia wanaostahiki, na hivi ndo ilivyokuwa hali yangu, na ndio sababu nilitoka mbio upesi. Na hivi ndo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa habaki nyuma katika sadaka, ikiwa imeingia akitoa saa hiyo hiyo. Kadhalika hali yake si katika sadaka peke yake, pia katika swala. Asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akisikia mwito wa Mwenyezi Mungu, hayya ala salah, hayya ala al-falah, asema Umm al-Mu'minin, kaannahu la ya'rifuna, atainuka na atoke kana kwamba hata hatujui. Na yeye alikuwa katika mstari wa mbele katika kukimbilia khair. Na wanafunzi wake na Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu wema waliotangulia katika umma zilizotangulia, Mwenyezi Mungu alikuwa akisema wayamuruna bil ma'rufi, katika sifa zao, wayamuruna bil ma'rufi wayanhauna 'anil munkari wayusari'una fil khairat. Wema katika umma waliotangulia katika Banu Israil na wengine wao walikuwa na sifa ya kuamrishana mema, na hawa waja wema wa Allah katika umma waliotangulia walikuwa na sifa ya kukatazana maovu na mabaya, na hawa wema katika umma waliotangulia walikuwa na sifa wayusari'una fil khairat, walikuwa wakikimbilia khairi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Mstari wa mbele katika ibada, mstari wa mbele katika swala, mstari wa mbele katika zaka, mstari wa mbele katika jihad, mstari wa mbele katika kila khairi. Hivi ndio ilivyokuwa hali ya wema waliotangulia katika umma zilizotangulia. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha sisi tuwe ni wenye kukimbilia khairi, bali si kukimbilia khairi. Ukimwona mwenzako yokimbilia khairi, shindana naye katika hiyo. Ama kukimbilia khairi, Mwenyezi Mungu asema tuwe ni wenye kukimbilia khairi, na katika khairi kubwa mmoja wetu aweza kukimbilia aipate ni pindi ukisikia jambo hili ukifanya itakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako na kusamehewa madhambi yako.
Ukisikia hii amal itakuwa sababu ya kufutiwa madhambi yako, kimbilia. Allah sema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, kimbilieni maghfira Mwenyezi Mungu na kimbilieni pepo yake na rahma yake. Hivi ndio alivyotuamrisha sisi Mwenyezi Mungu ummata Muhammad katika kitabu chake tukufu. Tusiwe ni wenye kufanya khairi peke yake, tuwe ni wenye kukimbilia khairi, tusicheleweshe kufanya khairi. Na kuna hatari kubwa ikiwa Allah amekupa fursa ya kufanya khairi ukazembea, ukafanya uvivu, kuna hatari kubwa na ni jambo ambalo litakusababishia shari katika maisha yako, na tutakuja tuangazie. Kando na kukimbilia khairi, Allah atuamrisha ukimwona mwenzako yakimbilia khairi, na wewe shindana naye, huku akisema sari'u na huku Mwenyezi Mungu asema sabiqu, shindaneni na wao, shindaneni baina yenu. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard. Huku Mwenyezi Mungu asema sari'u, kimbilia. Sabiqu, umemwona mwenzako yakimbilia, na wewe pia kimbilia hiyo kheri. Hasa hii kukimbilia kheri ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, na Rasul sallallahu alaihi wasallam kadhalika aliwaamrisha masahaba wakimbilia kheri. Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika Qur'ani na Ar-Rasul amewaamrisha masahaba wakimbilia kheri, bali alikuwa akiwachangamsha ili watake kupigania kheri na kukimbilia kheri, kama ilivyokuwa katika hadith iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema, la utiyanna hadhihi ar-raya rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, siku moja walikuwa wameenda jihad, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika, na baadhi ya athari yabainisha ilikuwa ni wapi, ilikuwa ni Khaibar, wakipigana na Mayahudi. Akaeleza sallallahu alaihi wasallam akasema, kesho nitampatia bendera na nitampa raya mtu mmoja ambaye Allah atamtumia katika kuleta nusra kupitia yeye, na mtu huyu yumpenda Mwenyezi Mungu na yumpenda mtume wake. Bali khairi zaidi ni kwamba huyu mtu yuwapendwa na Allah na yuwapendwa na mtume wake. Ya laha min neema. Yani imagine wewe, chukua taswira hii, maadui wako mbele na maadui hawa Allah amewapatia vifaa ya kila aina. Kisha usiku Ar-Rasul ambia masahaba, kesho nitampa mtu bendera na mtu huyu Allah atajalia nusra itapatikana kupitia mikono yake. Kila mmoja atatamani awe yeye. Tena juu yake Rasul asema, na mtu huyu ni mtu wa kisawasawa na ana imani ya hali ya juu. Hakupewa bendera eti kwa sababu ni mtu fulani na ametoka kutoka ukoo fulani ama ana cheo fulani. Mtu huyu amepewa bendera kwa sababu katika moyo wake imekita mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tena mtu huyu hakupewa bendera kwa misingi yasiyokuwa sawa. Amepewa bendera kwa sababu kando na yeye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na yeye pia yuwapendwa na Allah na mtume wake yumpenda. Ya Allah, huyu mtu Allah atajalia nusra itapitia kwa mikono yake. Mtu huyu yumpenda Mwenyezi Mungu na yumpenda mtume wake, na mtu huyu yuwapendwa na Allah na yuwapendwa na mtume wake. Sahal radhiallahu anhu asema, siku hii usiku huo watu hawakulala, kila mmoja atamani bendera apewe yeye, awe chanzo cha nusra kupatikana, na ili awe ni katika wale ambao atajijua huyu mtu kwamba yuwapendwa na Allah na atajijua kwamba yuwapendwa na mtume wake, na huyu mtu atakuwa amepitishwa na mtume wake kwamba katika moyo wake imejaa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na imejaa mapenzi ya mtume wake. Asema Sahl radhiallahu anhu, fabata an-nasu laylatahum ayyuhum yu'ta faghadaw kulluhum yarjun. Asema usiku nzima watu wakawa ni wenye kukesha, nani atapewa? Abu Bakar, Umar, Abdurrahman, nani atapewa? Uthman, Ali, Khalid, nani atapewa? Usiku kila mmoja afikirie, wakiulizana, bali kila mmoja akitamani bahati hiyo imwangukie yeye. Leo ukiambiwa utapewa bendera, na wewe ambao unapewa bendera itakuwa sababu ya kukomboa Falastini na Masjid al-Aqsa, sitosha hiyo? Tena ukiongezewa kwamba huyu anapewa bendera ataikomboa Masjid al-Aqsa, na juu yake mtu huyu ana imani ya hali ya juu, hapendi dunia, hapendi wanawake, hapendi shahwa. Wa kwanza anayempenda ni Mwenyezi Mungu, kisha mtume wake. Bimaana imani yake imekamilika. La ilaha illallah. Tena waambiwa mtu huyu si sababu yeye kupata nusra peke yake na kupenda, na kwa bahati nzuri yeye mwenyewe pia yuwapendwa na Mwenyezi Mungu. Ukipendwa na Mwenyezi Mungu na ukipendwa na mtume wake, aflaht, umefanikiwa. Masahaba kila mmoja atamani awe ni yeye, wakashindana, wakiomba, wakikesha. Ilipofika asubuhi au alfajiri, walipopambaukiwa, kila mmoja aenda, alikesha usiku akimwomba Allah ajaliwe awe ni yeye, wakishindana katika khair. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa bendera, akiangalia akiangalia kule. Umar radhiallahu anhu asema, nanyanyua shingo yangu hivi ili nipate kuonekana. Asema nanyanyua shingo hivi ili nipate kuonekana. Ar-Rasul kamba yeye mtafuta mtu. Sasa kila mmoja asema yeye tafuta nani? Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akampatia bendera hiyo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardahu, na nusra ikapatikana kupitia mkono wake. Masahaba walikuwa wakishindana katika khairi, na kila mmoja akitamani khairi hiyo iangukie katika mikono yake. Na khairi hii haikuwa katika jihadi peke yake, ilikuwa katika mwanzo wa Uislamu kuingia Madina. Japokuwa hawakuwa na elimu nyingi, hawakuwa na imani ya hali ya juu, lakini sifa ya kupigania khairi waumini wako nao kuanzia mwanzo. Haijalishi elimu uliyokuwa nayo ni chache, haijalishi hujajua mengi katika Uislamu, kule kupigania khairi ilipatikana Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku alipoingia Madina. Na masahaba al-Ansar hawajawahi kumwona wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya kwanza yoingia, hawajapata kukaa chini yake na kusoma. Asema as-sahabi al-jalil al-Bara radhiyallahu anhu, qadimna al-Madina ay fi al-hijra fatanaza'u ayyuhum yanzilu alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rawahu Muslim. Asema pindi Rasul alipoingia Madina baada ya hijra, masahaba wakaanza kushindana ni nani ambaye atakayempokea mtume wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ataka Rasul sallallahu alaihi wasallam awe mgeni wake. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, anzilu ala bani Najjar akhwal Abdul Muttalib ukrimuhum bidhalik, asema nitashukia katika sehemu ya familia Bani Najjar, na sababu ya mimi kushukia huko ni kwamba walimkirimu babu yangu Abdul Muttalib na ni wajomba zake, na madamu walifanya khairi wazee wangu, basi na mimi nitalipa fadhila, nitashukia kwao. Kila mmoja akaridhia jawabu hilo, kila mmoja akaridhia jawabu hilo. Kisha wakaanza kujenga msikiti, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akajenga msikiti kabla hajajenga nyumba yake. Katika hali ya kujenga msikiti, fakanu yankuluna labina almasjidi labinatan labina, wakawa wakibeba matofali moja baada ya nyingine. Ama Ammar ibn Yasir kana yanqulu labinatayn labinatayn, alikuwa akibeba tofali mbili tofali mbili nzito. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Ammar, ala tahmilu labinatan kama yahmilu ashabak, kwa nini usibebe tofali moja? Muita tofali, sio? Mwajua tofali, sio? Ya kujengea hivyo hivyo tofali. Wajuni wana lugha yao tofauti. Tofali asema alikuwa brick, tofali. Hasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ammar, mbona usibebe moja moja, kila moja shindana beba moja moja. Yeye akawa yabeba mbili, moja na moja, nzito. Akaulizwa, ya Ammar, akaulizwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, ala tahmilu labinatan kama yahmilu ashabak, kwa nini usibebe tofali moja kama wanavyobeba wenzako? Qala ya Rasul Allah, inni uridu al-ajra min Allah, Mimi nataka ujira kutoka nani? Mola wangu. Sasa wao wakibeba mbili moja moja, mimi nabeba mbili, nabeba mbili, nashindana katika khairi. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba masahaba ridwanullahi alaihim hakuna mmoja alikuwa akitamani mwenzake amshinde katika khairi. Masahaba ambao waliokuwa ni mafakiri na maskini walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur ay al-aghniya bid-darajati al-ula wan-na'im al-muqim. Wakasema, ya Rasulullah, fuqara as-sahaba, kwa sababu katika masahaba kuna wengine walikuwa ni maskini na mafakiri. Wakasema, ya Rasulullah, hawa ambao wana mali wametushinda katika khairi na watakuwa na daraja ya juu zaidi kuliko sisi peponi. Hasa angalia wasiwasi wa masahaba ambao walikuwa maskini, wasiwasi wao si kwamba na sisi tupate mali tustarehe duniani. Wasiwasi wao ni kwamba hao waliopata mali watapata daraja ya juu zaidi. Wasiwasi wao ni kwamba akhira tutashindwa. Wakasema, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur ay bid darajat wan na'im al-muqim. Qalu wama dhak? Ar-rasul qala wama dhak? Ar-rasul asema, imekuwaje ikawa hivyo kwamba wamewashinda katika ujira na hatujafika kiyama? Qalu, wakaeleza, yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nasum wayatasaddaquna wala natasaddaq wayu'tiquna wala nu'tiq. Ya Rasulullah, waswali kama tunavyoswali sisi, wafunga kama tunavyofunga sisi, lakini wao watakapotoa sadaka sisi hatuna uwezo. Wao wanapochukua mtumwa wakamwachilia huru, sisi hatuna uwezo wa kumnunua mtumwa tukamwachilia huru. Hasa huoni kwamba wao watakuwa na daraja ya juu kutushinda? Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwapatia amali na vitendo waweze kuyafanya iwe sababu ya wao kupata daraja za juu. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia kueleza amali gani ya kufanya. Akawaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu ma tasaddaqun, si Mwenyezi Mungu amewajalia na nyinyi muna vitu, kuna amali mweza kufanya mkatoa sadaka? Wakasema, tueleze ya Rasulullah. Akawaambia, wa bikulli tahlilatin sadaqa, kila mnaposema tahlil la ilaha illa Allah ni sadaqa kwenu. Wa bikulli tahmidatin sadaqa, na kila mnapomhimidi hiyo ni sadaqa. Ukimhimidi Mwenyezi Mungu mkasema alhamdulillah. Wa amru bil ma'ruf sadaqa, na mnapoamrisha mema mwandikiwa ni kama sadaqa. Wanahyi anil munkari sadaqa, na mkikataza watu maovu mwandikiwa mmetoa sadaqa. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapostarehe na mke wake yuandikiwa ni sadaqa. Qalu ya Rasulullah, yati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtu amwingilia mke wake aandikiwa thawabu? Faqala araaitum law wada'aha fi al-haram alaysa kana yakunu alayhi wizrun au alwizr? Qalu bala. Qala fakadhalika idha wada'aha fi alhalal yakunu lahu alajr. Akasema ya Rasul, Mtume Mwenyezi Mungu, mmoja wetu hivi anapostarehe na mke wake andikiwa thawabu? Kisha Rasul akamwambia, je, muonaje tupu yake ingize kwa haramu, siyopata dhambi? Akamwambia naam. Basi huku akistarehe na mke wake wa halali andikiwa thawabu. Wale masahaba ambao walikuwa na mali, habari hizi zikawafikia, wakaanza kuleta tahlili na tahmidi, na wakaanza kuamrisha mema na kukatazana maovu, wakaanza kustarehe na wake zao vizuri, wakitafuta ujira. Hasa masahaba wakarudi tena wakasema, ya Rasulullah, ile yetu uliyotuambia pia wafanya. Ar-Rasul akasema, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa zaidi ya hapo sina njia. Sasa hii ni fadla Allah amepatia zaidi. Hasa tambihi ni kwamba masahaba ridwanullahi alaihim, hawa ambao walikuwa wakikimbilia khair, walipokuwa wakikosa mali, malalamishi yao si kwamba wamekosa kustarehe duniani. Malalamishi yao ni kwamba twapitwa na wenzetu katika khairi na wanapata daraja ya juu. Na wale masahaba ambao walikuwa na mali walipopata siri hii, leta tahlil ni sadaqa, la ilaha illa Allah, alhamdulillah ni sadaqa, kuamrisha mema ni sadaqa, kukatazana maovu ni sadaqa, kustarehe na mke wako halali ni sadaqa, wakafanya pia.
ili wasiwache nyuma, kwa sababu masahaba walikuwa wakishindana katika khair. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakingojea fursa ya kufanya khair, wakiona fulani amepewa na mimi pia natafuta njia ya kufanya hiyo khair. Na hii ilitokezea siku Allah subhanahu wa ta'ala alipomnusuru mtume wake na akaikomboa Makka, na fathu Makka ikapatikana, ikaingia katika mikono ya Waislamu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kutumia fimbo lake la bakora alikuwa akiangusha masanamu, na mwajua sira ya mtume alikuwa akisema waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa, na alikuwa akiangusha masanamu na wakivunjika wakaondoshwa. Umar radhiallahu anhu wakaingizwa ndani ya Kaaba waanze kuosha na kusafisha zile picha na namna walivyokuwa wamechora masanamu na miungu yao ndani ya Kaaba. Iliposafishwa na kuoshwa, Ar-Rasul akaingia ndani ya Kaaba na watu watatu. Sasa fathu Makkah, kila mmoja ataka kuingia. Rasul akamwita, yuwapi Bilal? Njoo. Yuwapi Uthman ibn Abi Talha? Njoo. Yuwapi Usama ibn Zaid? Njoo. Tuingieni al-Kaaba. Abu Bakar yuko pale, Umar yuko pale, Uthman yuko pale, Ali yuko pale. Ar-Rasul akaingia ndani ya Kaaba sallallahu alaihi wasallam, akaswali raka mbili, na Bilal yuko naye akaswali, na Usama yuko naye akaswali, na Uthman ibn Abi Talha yuko pale akaswali. Kisha akapewa ufunguo wa Kaaba. Uthman ibn Abi Talha akaambia, wewe ndio masuul, majukumu ni yako. Alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakatoka, sasa kila mmoja ataka kuingia. Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, fasabaqtuhum, nikawatangulia niliposhindana nao nikawashinda, nikawa wa kwanza. Fawajadtu Bilalan qa'iman, nikamwona Bilal amesimama min warai albab, nyuma ya mlango. Faqultu lahu, nikamuuliza Bilal, aina salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul ameswali sehemu gani ndani ya Kaaba? Niambie kabla wengine hawajaingia. Akaambia Rasul ameswali sehemu ile, akaenda akaswali sehemu ile ile aliyoswali nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakishindana katika khair. Kuna mengi na mifano mingi naweza kutoa, lakini wakati hauruhusu. Lakini jambo ambalo si shaka, hatuna shaka nalo, ni masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakishindana katika khair. Siku moja Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapatia bishara masahaba, akawaambia kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua katika umma wangu, siku ya Kiyama wataingia janna, na wataingia janna bila kufanyiwa hisabu, bila ya kupata adhabu. Wataingizwa kwa mlango wa nyuma katika janna. Wataambiwa watu 70,000 wamechaguliwa na Allah katika umma wa Muhammad. Hapo hapo Ukasha akainuka akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya Rasulullah, dua zako za kubalika, niombee Allah nijalie mimi niwe katika hawa 70,000. Ar-Rasul akamwambia, anta minhum, wewe ni mmoja wao. Faqama rajul, akainuka wa pili akasema, ya Nabii Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, nami niombee niwe katika wao. Ar-Rasul akamwambia, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ashakutangulia, Ukasha ashakutangulia. Kwa nini huyu wa pili alitaka kushindana katika khairi na khairi hiyo simpite? Ambia ya Rasul, umemwombea Ukasha na mimi niombee. Akaambia dua ya kwanza ishakupita na Ukasha ashapata. Sasa hii ni kuonesha masahaba ridwanullahi alayhi walikuwa katika mstari wa mbele katika kufanya khairi na katika ibada na katika taa. Na hali hii katika kushindana katika khairi haikuwa katika ibada peke yake, bali kuwa ni katika kufanyia ihsani na kuwafurahisha waumini wenzao, walikuwa wakishindana. Na ushahidi ipo katika hadith ya Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, siku Allah subhanahu wa ta'ala alipokubali tauba yake, na kisa ni ndefu wakati hauruhusu. Kuna kosa Ka'b alifanya na Rasul akamkasirikia, hakumnenesha wala kumzungumzisha. Ka'b ibn Malik akajitenga. Allah akashukisha aya kwamba Amekubali toba ya Ka'b ibn Malik na amemsamehe. Masahaba waliposikia hivi, kila mmoja yashindana, Ka'b yuko wapi? Mimi ni wa kwanza kumpatia bishara hiyo. Hasa masahaba ridwanullahi alayhi walikuwa mstari wa mbele katika kumtii Mwenyezi Mungu na walikuwa katika mstari wa mbele katika kunufaisha waja wa Mwenyezi Mungu na kuwafurahisha waumini. Kila mmoja mtafuta Ka'b, mwingine akachukua farasi mpaka sehemu Ka'b alipokuwa, mwingine alipoona mwenye farasi alimtangulia akiwa chini kabla hajapanda jabali, akaanza kutoa sauti, Ka'b, Ka'b, tauba yako Allah amekubali, kabla yule hajafika. Ka'b akirudi akiingia msikitini, waumini wanampongeza, kila mmoja akimbia amwambia hongera, Allah amekubali tauba yako. Kila mmoja yeye ndo atakakuwa kwanza wa kumpatia bishara na habari njema. Kila mmoja atakakuwa yeye ndo sababu ya kuleta furaha katika maisha ya Ka'b na kutia furaha katika moyo wake. Sasa wewe jiulize, uko na sifa hii ya masahaba ya kutaka kueneza habari njema, ama wewe ni katika wale ambao ukipata habari mbaya ndio wa kwanza wataka kueneza? Ukisikia habari mbaya wewe ndio wa kwanza wataka kueneza. Masahaba walikuwa tofauti, walikuwa mstari wa mbele katika kueneza habari nzuri na bishara, kila mmoja akitaka kumfurahisha mwenzake. Watukufu muumini, masahaba walishindana katika khair, lakini hakuna mmoja aliweza kumshinda Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Alikuwa katika mstari wa mbele katika khair, kiasi cha kuwa Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu amsifu Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu akisema, kana sabaqan bil khairat, alikuwa akishindana katika khairi na iwatutangulia kila wakati. Mastabaqna khairan qat illa sabaqna ilayhi Abu Bakr, rawahu Ahmad. Hatukuwa ni wenye kushindana katika khairi illa kila wakati mstari wa mbele Abu Bakar yuko. Na hii inadhihirika kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa katika Jami' Tirmidhi, asema Umar radhiallahu anhu, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman an natasaddaq. Siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam alituamrisha siku moja tutoe sadaqa. Kuna sadaqa inahitajika, nani yuko tayari kutoa? Asema Umar, fawafaqa dhalika malan indi. Siku hiyo aliposema hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu, siku hiyo ilikuwa imesadifiana na siku ambayo nilikuwa nimefanya dili ya kisawasawa na mali siku hiyo, kwa sababu si kila siku mali utapata, sio? Asema siku hiyo ombi la Mtume ama amri ya Mtume ya kutoa sadaka ilisadifiana na siku ambayo nina mali. Faqultu, nikajiambia, alyawma asbiqu Aba Bakr, leo nitamshinda Aba Bakr. In sabaktuhu yawman, ikiwa kuna siku nina fursa ya kumshinda basi ni leo. Qala fajitu binisfi mali, nikaja na nusu ya mali yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma abqaita li ahlik, namna mali ilivyokuwa nyingi. Rasul akashangaa akamuuliza, kwani hukuachia kitu familia yako? Mali hii yote familia yako umewachia nini? Qultu mithlahu, nimewachia mfano wake, bimaana ile mali niliyokuwa naye hii waiona nyingi kiasi hii ni nusu ya mali yangu, nusu nimewachia. Katika hali kama hiyo, na mimi najua leo nimemshinda Abu Bakr. Qala wa ata Abu Bakr bikulli ma inda, Abu Bakr akakuja na kila kitu alichokuwa nacho. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma abqaita li ahlik, Rasul akamwambia, mali hii yote umewabakishia nini familia yako? Qala abqaitu lahum Allah wa rasulahu, asema nimemwachia au nimewachia familia yangu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala Umar radhiallahu anhu, Umar asema leo nilikuwa na fursa na leo nilikuwa najua kwamba nitamshinda, lakini alipoona hayo na kusikia maneno ya Abu Bakar akamwambia Abu Bakar, la usabiquka ila shay'in abada, ikiwa leo nimeshindwa basi sitaweza tena kushindana na wewe, sishindani na wewe tena, nimekuachia wewe kuwa namba moja. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa mstari wa mbele katika khairi. Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba, nani kati yenu leo amfunga? Abu Bakar akasema ana. Nani kati yenu leo aliyemlisha maskini? Masahaba tuangaliana, Abu Bakar akasema mimi ya Rasulullah.
Nani kati yenu ambaye aliyempitia mgonjwa na kumfanyia ziara na kumtembelea mgonjwa? Akiangalia Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah. Nani leo amehudhuria janaza akaswali akafuata janaza mpaka ikazikwa? Akiangaliana Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Haya mambo manne hayatakusanyika katika mtu maisha yake kwa siku ila Mwenyezi Mungu atamjalia ni katika watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Binaan ala hadha, ikiwa wafunga Jumatatu, Alhamisi, ukasikia kuna janaza, ama umefunga somo ya Ramadhani ama somo ya sunna ayyamul bidh, ama umefunga siku hizi za Shaaban, ukasikia kuna janaza, kimbilia, swali, hudhuria katika hiyo janaza na mazishi. Hakikisha siku hiyo ukisikia kuna janaza na umefunga, fanya hiyo kheri. Kisha tafuta nani mgonjwa nimtembelee, kisha umtembelee, kisha utafute maskini upeleke chakula umlishe. Mangapi haya? Manne. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Bakar na masahaba, kwa sababu yote manne haya Abu Bakar alikuwa ameyafanya siku hiyo, akasema majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Haya manne hayatakusanyika katika maisha ya mwanadamu siku moja akayatenda siku hiyo, ila Allah atamuingiza katika pepo yake. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kufanya kheri. Si mwafunga Jumatatu na Alhamisi sunna inshallah. Si mwafunga siku nyeupe ya Bidh, kisha ukasikia kuna janaza mahali, hudhuria, swali, hudhuria mazishi, kisha tafuta nani mgonjwa nikamtembelee, waende ukamtembelee, kisha uliza nani ana njaa maskini, nipeleke chakula ama nitoe sadaka. Toa sadaka yako. Haya manne yatende kama alivyofanya Abu Bakar radhiallahu anhu. Na manne haya yakipatikana katika maisha yako, siku moja yakipatikana haya yote manne, basi wewe utakuwa ni mwenye kuingizwa katika pepo ya Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Watukufu waumini, kushindana katika khairi, kuna watu ambao wako katika mstari wa mbele. Masahaba Allah amewajalia kwamba wale ambao waliotangulia katika khairi wakajiunga katika Uislamu, wakawa wamesimama na dini hii, wakasimama na mtume wake, si sawa na wale ambao waliotanguliwa na waliokuja baadaye, si sawa. Hawako level moja, hawako daraja moja. Allah asema katika Qur'an, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min qablu, a'udhu minash shaitani rajim. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah asema hamuko level moja mbele ya macho yangu, hamuko daraja moja katika thawabu nyinyi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyote ni wafuasi wake, nyote ni masahaba zake, lakini nawaambia kuanzia sasa hamuko level moja wala hamuko sawa. Wale ambao waliotangulia wakawa Waislamu mwanzo, wakahudhuria jihadi, wakawa ni wenye kustahimilia maudhia mpaka siku Allah akaleta nusra, Maka ikaingia katika mikono ya Waislamu. Hao walijitolea kwa hali na mali. Hawa hawako sawa na wale ambao waliokuja kusilimu baadaye, baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kupata nguvu na fathu Maka ikapatikana na akaikomboa Maka, akapata nusra, Waislamu wakawa wengi, Waislamu wakawa na nguvu, wakaja kutoa sadaka baada hapo. Hamuko sawa, Rasul asema. Hawa waliotangulia wana daraja ya juu na wana malipo ya hali ya juu, kwa sababu walijitolea wakati wa dhiki, wakatoa mali wakati wa tabu, wakastahimilia maudhia. Lakini nyinyi wengine mumekuja wakati Waislamu wako katika hali ya nguvu, wakati Waislamu wako katika hali ya nusra, hamuko sawa. Allah asema. Lakini nyote, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, nyote Allah amewaahidi atawapatia janna. Wote masahaba wameahidiwa janna. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ya kwamba masahaba hawako level moja. Hawa ambao waliotangulia, waliokuwa katika hali ya dhiki, si sawa na wale ambao waliokuwa katika hali ya faraja. Allah amejalia kwamba hawa wana daraja ya juu.
Nini? Kwa sababu walikuwa katika mstari wa mbele. Na hii kushindana katika khairi, Allah ameeleza ya kwamba inapokuja katika khairi, wanadamu wamegawanyika ama Waislamu wamegawanyika katika hali tatu. Na wewe jiulize, uko katika hali gani? Allah asema katika kitabu tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Allah asema tuliposhukisha kitabu, tukarithisha kitabu na mafundisho na mwongozo ilipokuja katika dini ya Mwenyezi Mungu, wamegawanyika watu katika makundi matatu. Faminhum dhalimun li nafsi, wengine wamedhulumu nafsi yao, wameenda kinyume na vile walivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Wa minhum muqtasidun, na wengine wamefanya lakini wamefanya yale ya lazima ya wajibu, hawakuongeza. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wengine kwa idhni ya Allah, si kwa bidii yao, kwa nguvu zao, lakini kwa sababu ya wema waliokuwa nao na nia zao nzuri, Mwenyezi Mungu akawajalia wakawa ni wenye kuwa katika mstari wa mbele wa kufanya kheri. Hawatosheki na faradhi peke yake, wanafanya faradhi na ziada. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Hasa wewe uko katika kundi gani? Uko katika wale ambao wanaopuuza hata faradhi hawafanyi, waliodhulumu nafsi zao, ama uko katika wale muktasid, wale ambao wanafanya faradhi peke yake, ama uko katika wale ambao wanaoshindana wanafanya faradhi na ziada? Uko katika hali gani? Allah amebainisha waumini wako katika hali hizi tatu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao wanaoshindana katika khair, wanaofanya faradhi na ya ziada ya nafila. Hapa nataka kuwaonya waumini ya kwamba Mwenyezi Mungu apenda tufanye khair, na Mwenyezi Mungu apenda tukimbilie khair, bali Mwenyezi Mungu apenda ukimwona mwenzako yakimbilia khair ushindane naye, tushindane katika khair. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu siku moja amekupa fursa ya kufanya khair na una uwezo ukapuuza, hukutilia maanani, wala hukutaka kufanya hiyo khair, imma kwa sababu ya udhaifu au kwa sababu ya imani yako kuwa dhaifu au kwa sababu ya uvivu, Allah amekupa fursa kufanya khair ukakataa, ni katika ukosefu wa adabu. Allah amekupatia uwezo akakufungulia mlango wa khair ukakataa, ukaifunga hiyo mlango ambayo Allah amekufungulia. Kuna hatari kubwa siku ukitenda hivyo, na hatari yenyewe ni kwamba siku ukifunga mlango huu, Allah amekufungulia mlango na amekupa fursa, ukaifunga hutaki, huenda mlango huu usiwahi kufunguliwa tena. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Allah asema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi war rasul, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mwitikieni Mola wenu na mwitikieni mtume wake pindi anapokuwa Mola wenu ama anapokuwa mtume wake yuwalingania katika khairi, yale ambayo yatakayopatia uhai na maisha, imani ipatikane katika maisha yenu. Wa'lamu, jueni ya kwamba siku ukipata mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukapata fursa ya kufanya khairi ukaipuuza, Allah yakuonya kwambia wa'lamu, jua ya kwamba anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Mwenyezi Mungu atazuia kizuizi, ataweka pazia, ataweka kizuizi, yeye mwenyewe ataizuia moyo wako isiwe ni yenye kufanya khairi tena. Jamani, si ni onyo kali? Wallahi ni onyo kali. Allah asema jua ya kwamba Mwenyezi Mungu atazuia moyo wako ishindwe kufanya khairi tena.
Kwa hivyo ukisikia Mwenyezi Mungu akuita na mtume wake akuita, itikia mwito wake. Narudia aya, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi. Enyi mlioamini, itikieni mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake pindi wanapokuwa ni wenye kuwaita nyinyi katika mambo ambayo yatakayopatia uhai katika maisha yenu, yenye kujenga imani zenu na kufanikiwa kwenu duniani na akhera. Najueni ya kwamba Mwenyezi Mungu atazuia kheri isifike katika moyo wako siku ukikataa, ukipewa fursa ukaipuuza. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi. Ni onyo kali siku Mwenyezi Mungu amekupa fursa ukaizuia. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kando na Mwenyezi Mungu kutuonya sisi waumini, na mtume wake ametuonya akatuambia kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, badiru bil a'mal fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafir wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, msikae nyuma, fanyeni khairi, tangulizeni khairi, kimbilieni mufanye khairi na mushindane katika khairi. Badiru, tangulieni haraka upesi, fanyeni khairi, msifanye uvivu, msizembee, fanyeni khairi kabla haijafika siku fitna itakuwa ni yenye kuwazuia. Mwataka kufanya khairi lakini mwashindwa. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim. Tena fitna hiyo yaja kama giza. Giza ikija usiku, giza hiyo yatanda. Usiku kuna sehemu kuna mwangaza na kuna sehemu kuna giza? Hakuna. Usiku ukiingia giza la tanda lote. Kuna fitna ikija itafinika maisha yako yote na utashindwa kufanya kheri. Sasa Rasul asema kabla fitna hiyo haijaingia na giza ya fitna haijakuja na ikatanda, fanya khairi, kwa sababu hiyo khairi utakayofanya uliotanguliza itakusaidia wakati wa giza na wakati wa fitna. Na fitna hiyo ikija itabadilisha watu, kwa sababu haukufanya khairi wakati wa raha, kwa sababu haukufanya khairi wakati fursa ilipotokezea, basi fitna hiyo itawabadilisha watu, itambadilisha mtu. Jioni yuko sawa, asubuhi ashatoka katika dini, waliyadhu billah. Asubuhi yuko sawa, ikifika jioni ashatoka katika dini, na iwauza dini yake kwa sababu ya hiyo fitna, kwa ajili ya mambo ya kidunia. Sasa Rasul asema kimbilieni khairi, msifanye uvivu, msizembee, fanyeni khairi. Itakuja itawafaa wakati wa dhiki, itakuja itawafaa wakati wa fitna, na fitna hiyo ikija itatanda kila mahali na kufika kila mahali. Fanyeni hiyo khairi, kwa sababu fitna hiyo ikija na giza ya fitna ikitanda, watu watabadilika, watauza dini yao baina ashiyatin wa duhaha. Tena watauza dini yao kwa mambo ya kidunia, tena dunia mambo madogo, kitu kidogo mtu yuko tayari kuuza dini yake. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kimbilieni mufanye khairi. Watukufu waumini, katika khairi ambayo waweza kukimbilia ni kusimamisha swala kwa wakati, hayya ala salat, hayya ala falah. Bali usiwe katika wale ambao wanaoswali kwa wakati peke yake, bali uwe wale ambao wanaoswali msikitini pamoja na jamaa, na bora zaidi uwe katika mstari wa mbele wale ambao wanaokuja mapema msikitini na wanaowahi safu ya kwanza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu walau ya'lamuna ma fi at-tahjir ay at-tabkir ila as-salah lastabaqu ilayhi walau ya'lamuna ma fi al-'atamati ay fi salati al-'isha'i was-subh la'atawhuma walau habu. Alhamdulillah. Yati kulla sulh. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, lau watu wangejua khairi inayopatikana katika adhana na safu ya kwanza, basi wangekuja mbele mapema, Na wangepigania kila mmoja ingetaka, mpaka ingekuwa hamna dharura, watu wangerushiana kura, ingia wewe, ingia wewe. Katika hali ya kurushiana kura, nani atakaingia turushe kura, nani atakaingia? Ingebidi watu wafanye hivyo. Lau watu wangejua khairi inayopatikana. Walau ya'lamuna fi tahjir, lau wangejua katika tahjir, ay bi maana at-takbir ila sala, kuja mapema katika swala, lastabaqu ilayhi, wangeshindana katika hiyo khairi. Lakini kwa sababu watu hawajui thawabu na khairi wanayopata, wamezembea. Lakini leo Mwenyezi Mungu angeitoa hiyo pazia, waone namna malaika wanavyoandika thawabu, kila mmoja angekuja mapema msikitini. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, walau ya'lamuna ma fil atamati was-subh, al-atama ay al-isha, lau wangejua khairi inayopatikana katika swala ya alfajiri na swala afwan, swala ya isha na swala ya subhi, la atauhuma, wangekuja msikitini, wala uhabwa, hata kama ingekuwa hamna budi, mmoja ameshindwa kutoka yuaje mpaka kwa kutambaa, basi angekuja. Sasa hii kufanya khairi ina natija kubwa, na hii kushindana katika khairi ina malipo kesho akhera. Malipo yake ni kwamba jinsi unavyoshindana katika khairi ndivyo utakavyotangulizwa kuingia janna. Allah asema katika Qur'an, was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im. Janna watu wataingizwa kulingana na namna walivyokuwa wakishindana katika khairi. Yule ambaye alikuwa katika mstari wa mbele wa khairi, na yeye ndo atakuwa mstari wa mbele katika kuingizwa janna. Na yule ambaye alikuwa akijiweka nyuma, na yeye pia atakuwa nyuma katika kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa uadilifu, namna ulivyokaa duniani katika khairi na kumtii Allah, namna ulivyokuwa ukimuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa haraka, na wewe ndio utakavyotangulizwa. Istijaba, mwito wako unavyoitikia Mwenyezi Mungu anapokuita na mtume wake ni namna gani? Uko katika mstari wa mbele, basi kesho peponi na wewe utakuwa katika mstari wa mbele. Mwenyezi Mungu asema pepo hiyo watu watatangulizwa kulingana na namna mtu alivyokuwa akijitanguliza yeye. Wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im. Watukufu waumini, ishara nzuri kupatikana pindi unapokuwa niko katika mstari wa mbele wa kufanya khairi na washindana katika khairi, lakini mmoja wako au mwenzako asikushinde katika khairi, na ikiwa amekushinda haiwi sababu ya kumfanyia uhasidi. Anayekushinda katika khairi, sheitani asikughuri ukamfanyia uhasidi. Si wewe wataka khairi, amkutangulia kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wakumbuka aya, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Hasa ikiwa umeshindana na mtu katika khairi akakutangulia, isiwe sababu ya wewe kumfanyia uhasidi na kuweka nyongo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Bali tunaamrishwa ikiwa umeshindana na mtu katika khairi na amekutangulia katika khairi, tumeamrishwa tuwaombee, kama ilivyokuja katika Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Masahaba wanafundishwa wale ambao waliochelewa katika kujiunga katika Uislamu, usije ukajuta ama ukamfanyia uhasidi mtu ambaye aliyetangulia katika Uislamu na amefanya khairi nyingi kama Abu Bakar na Umar. Wewe umeingia juzi na umeingia baadaye, usiwe ni mwenye kumfanyia uhasidi eti huwa amenishinda katika khairi, bali muombee Allah msamehe na mtakabalie khairi aliyofanya. Allah asema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, baada almuhajirin wal ansar, lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ulaika wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun walladhina ja'u min ba'dihim, wale ambao waliokuja baada ya muhajirin na ansar. Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ewe Mola, tusamehe madhambi yetu, wasema. Ewe Mola, hawa waliotutangulia katika khairi wametushinda, ya Rabbi, wasamehe na wao pia madhambi zao. Ewe Mola, usitufanye tuwe katika wale ambao wanaweka nyongo dhidi ya ndugu zao. Ulama wakasema ukimwona mtu akushinda katika khairi usimfanyie uhasidi, jiombee na umuombee. Hiyo ndio mwongozo wa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake. Shaitani asikudanganye akakudanganya eti vipi huyu akushinde katika khairi, ashakutangulia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Hasa mnyamazisha shaitani, muombee huyu aliyekushinda katika khairi na endelea kufanya khairi. Huu ndio mwongozo ambao Mwenyezi Mungu na mtume wake waliotupatia. Kuna mambo mawili yatakuzuia ushindwe kufanya khairi na ushindwe katika khairi. Ni vizuri tuyajue. Jambo la kwanza, ukiwa na tabia ya ubishi, wapoteza wakati kwa kuzungumza. Allah atuambia tusipoteze wakati kwa kuzungumza, kujadiliana na ubishi, wewe fanya khairi, kwa sababu ukipoteza wakati katika kubishana na kuzungumza utaachwa nyuma. Na hii ndio ilivyokuwa hali ya waumini pindi walipojadiliana na Mayahudi waliokuwa Madina, pindi qibla ilipobadilishwa kutoka Baitul Maqdis mpaka Al-Masjid Al-Haram, wakawa ni wenye kujadiliana. Allah asema msishindane nao katika kujadiliana. Allah asema walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat, msipoteze wakati kujadiliana na kubishana kupeleka Baitul Maqdis ndio ilikuwa nzuri, kwa nini imebadilishwa? Kila mmoja, hakuna haja kwa convince na kujaribu kuwakinaisha, usipoteze muda. Allah asema fastabiqul khairat, nyinyi ingia katika kushindana katika khair. Ndipo ulama wakasema mjadala na maneno mingi hupoteza muda, muda huo itumie katika kufanya khairi, kama Allah alivyoamrisha mtume wake, alivyoamrisha masahaba wa mitume Mwenyezi Mungu, walikullin wijhatun huwa muwalliha amma antum as-sahaba fastabiqul khairat, nyinyi shindaneni katika khair, msishindane katika maneno. So ulama wakasema jidal na maneno ni chanzo cha mtu kushindwa katika kufanya khairi. Sababu ya pili, ulama wakasema ni mtu kufata matamanio yake na hawa yake, au mtu kufungamana na watu ambao wanaofuata matamanio yao. Kuwasikize. Usiwe ni mwenye kufuata matamanio yako. Ukiwa ni mwenye kufuata matamanio yako, basi wewe utabakia nyuma. Na ikiwa wewe utakuwa na tabia kuwafuata na kuwasikiza watu ambao wanaofuata hawa zao na matamanio yao, watakubakisha nyuma na watakufanya urudi nyuma. Kwa ushahidi wa Qur'an, Allah asema wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima ataakum fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat. Hasa Allah asema usifate hawa yako na matamanio yako, wala usiwafuate wale ambao wanaofuata matamanio yao. Kila mmoja ameshika mwelekeo wake, na Allah subhanahu wa ta'ala angetaka angewajalia nyote mwe katika sirata mustaqim, lakini ameamua kuwapatia mitihani. Ama nyinyi fastabiqul khairat, jishinde hii wakati ambao mnautumia katika kufuata matamanio yenu na muda mnaopoteza kukaa nyuma ya watu ambao wanaofuata matamanio yao itawarudisha nyuma. Ama nyinyi fastabiqul khairat, jishughulisheni katika kufanya khairi na kushindana katika khairi. Ulama wakasema ukifungamana na watu ambao wanaofuata matamanio yao utabakia nyuma na watakuwa chanzo cha wewe kubakishwa nyuma. Ama wewe mwenyewe ukiwa ni mtu unaofuata hawa yako na matamanio yako, na wewe utabakia nyuma. Mfano, adhana ya alfajiri imeadhiniwa na wasikia adhana na wataka kuendelea kulala, na shetani akwambia kidogo endelea kulala, hukulala vizuri, bado umechoka.
Ukafata hawa yako, ukaamua kulala mpaka alfajiri ikakupita na jua imetoka. Wewe kufuata hawa yako na kutaka kulala usingizi mrefu, na umesikia adhana na wenzako wameinuka wakaenda alfajiri wakawa safu ya kwanza wakaswali, huoni wewe kufuata hawa yako na matamanio yako imekubakisha nyuma? Sijui kama tuelewana. Ndipo ulama wakasema utakapokuwa na tabia kufuata matamanio yako na nafsi yako, au ukakuwa ni mwenye kuwafuata watu na kuwasikiza watu ambao wanaofuata hawa yao na matamanio yao, utabakishwa nyuma. Hii nafsi usisikize kila wakati, na watu ambao wametanguliza hawa zao na nafsi zao na matamanio yao usiwasikize. Hatari kubwa ni kwamba utashindwa kufanya kheri. Namalizia kwa nukta hii, katika alama ya kwamba Allah amekupuuza na hakujali ni pindi umekuwa au pindi utakapokuwa ni mwenye kujishughulisha na mambo yasiyokufaa. Siku ukiona umejishughulisha na mambo yasiyokuwa ya maana, yasiyokuwa na msingi, TikTok, kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na msingi, basi hiyo ni alama kwamba Allah hakujali, waliyadhu billah. Ama usiku ukiona kwamba Allah amekuneemesha na amekuwafikia wafanya khairi na wapenda khairi, kando na kuyatenda khairi wakimbilia kufanya khairi, kando na kukimbilia kufanya khairi, ukimwona mwenzako wafanya khairi washindana naye, basi hiyo ni alama ya kwamba Mwenyezi Mungu yakujali na Mwenyezi Mungu amekuwafikia khairi. Lakini ukiona wewe wajishughulisha na mambo ya puuzi, mambo yasiyokuwa na msingi, umri wako na wakati wako umeitumia katika mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, ni alama ya kwamba Allah hakujali. Kwa sababu lau kama Allah angekujali angekusukuma katika khairi. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Ama wewe ambaye Allah aliyekuwafikia ukawa mstari wa mbele katika khairi, usiwe na ghurur na ujub ukajiona mimi nimefika hapa kwa uwezo wangu, kwa akili yangu, kwa imani yangu. Usidanganyike, hapo ulipofika ni kwa idhni ya Allah. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Kwa hivyo furahia kwamba Allah akutumia katika khairi, lakini usiwahi kufikiria umefika kwa bidii yako. Namaliza kwa aya ya Mwenyezi Mungu, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Allah asema thumma, kisha tukawarithisha waja wetu mafundisho na vitabu tulioshukisha na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Na katika kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu wamegawanyika katika kundi tatu. Faminhum dhalimun li nafsi, wengine wamedhulumu nafsi yao, waenda kinyume na vile Allah alivyoamrisha katika mafundisho yake. Wa minhum muqtasid, na wengine wamefuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu wakabakia kufanya yale ambayo ni ya lazima na ya faradhi, hawakupitisha hapo. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wengine wakashindana na wenzao wakawa katika mstari wa mbele katika kufanya khairi, wakafanya ya faradhi na ya ziada kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Namwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika as-sabiquna bil khairati biidhnillah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al minna wala fina shaqiyan wala mahruma. Ningependa niwafundishe dua. Dua hii iombe ili Allah akujalie uwe katika wale ambao kila inapotokezea fursa ya khairi Allah akuwezeshe uweze kufanya. Na dua hii ar-Rasul alitufundisha, alikuwa akisema Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wasalamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil janna wan najata minan nar. Dua ajib. Wamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola nakuomba unijalie nifanye mambo ambayo itakuwa chanzo cha mimi kupata rahma yako na itakuwa sababu ya mimi kupata rahma yako.
Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik, na iwe sababu ya mimi kupata msamaha wako. Kwa nini rahma ya Mwenyezi Mungu na msamaha wake? Kwa sababu Allah akikusamehea huingizwi motoni, na Mwenyezi Mungu ukipata rahma zake waingia peponi. Ndio maana mtu akifa maiti janaza tumwombea tukisema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Hasa wewe mwenyewe wajiombea, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik. Jambo la tatu, wasalamata min kulli ithm, na nijalie usalama na unihifadhi kutokana na kila aina ya dhambi. Wasalamata min kulli ithm. Wewe mfanyabiashara, waona wafanyabiashara wenzako wameingia katika riba, wamwomba ya Rabbi niepushe na balaa hii ya riba. Wewe barobaro, waona wenzako wana tabia ya zinaa, wasema ya Rabbi, mimi sijawahi tupu yangu kuingiza paharamu, nami nakuomba unilinde kutokana na hii dhambi. Wasalamata min kulli ithm, niepushe na nisalimishe kutokana na kila dhambi. Walghanimata min kulli birr, na nijalie kila khairi inayopatikana na mimi nipate fungu langu, nifanye khairi. Walghanimata min kulli birr. Sasa hii alghanimata min kulli birr, Allah akikukubalia utakuwa katika sabiquna bil khairati biidhnillah. Walghanimata min kulli birr, na niwe ni mwenye kuchuma khairi katika kila jema linalopatikana, kila khairi niwe katika mstari wa mbele. Walfauza bil janna, na nijalie nifaulu niwe katika wale ambao watakaofanikiwa kuingia pepo yako. Wanajata minan nar, na wale ambao watakaookolewa kutokana na moto wako na adhabu yako. Dua ajibu, sio? Wallahi, maneno machache maana mazito. Narudia, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ithm walghanimata min kulli bir walfawza bil janna wanajata minan nar. Na mimi nitafunga kwa dua hii, tujiombee. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik, Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ithm walghanimata min kulli bir walfawza bil janna wanajata minan nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.